Arrajulu ma'a zawjatihi bisababi su'i dhanni yakunu talaqu, mume na mke wake kwa sababu ya kudhaniana vibaya katika ndoa yao, huenda ili jambo likasababisha talaka. Wayahullu lfiraqu, na ikapatikana njia ya kutengana hawa wanandoa wawili. Wayahduthu ma la yutaqu, na yakatokea kwenye ndoa yao yale mambo ambayo hayatakiwi kisheria. Wasababu suu dhanni, na sababu inayopelekea ndoa hiyo kuharibika ni ile dhana ya mmoja katika wanandoa iliyokuwa mbaya wakati wanadhaniana. Alladhi hadhara Allahu minhu, dhana ambayo Mwenyezi Mungu ameitolea tahadhari na onyo kwamba Muislamu hafai kumdhania mwenzake dhana iliyokuwa mbaya. Mfano, baada salati aljumaa, umetoka unakwenda zako nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Wakati unaingia ndani ya nyumba yako, unamkuta mke wako anawasiliana na mtu, lakini mtu huyo humjui. Baada ya wewe kutia mguu tu ndani ya nyumba, mke wako ile simu ameikata haraka. Hebu niambie ndugu yangu katika imani, ni dhana gani ambayo kwamba itatembea kwenye akili na fikra zako dhidi ya mke wako? Bila shaka huyu mwanamke kuna mwanamume ambaye anaongea naye. Kwa nini ameniona mimi naingia, ameshtuka, amekata simu? Kwa nini usimdhanie kheri? Huenda labda ni mazungumzo baina yake yeye na familia yake. Mazungumzo yale hataki wewe uyasikie mume wake, ndiyo maana akaamua kuikata ile simu. Huenda anazungumza na mtu ambaye ni tofauti, wana maongezi yao kwa sababu ni watoto wa kike, akaamua kuikata. Huenda yale mazungumzo yengekuudhi wewe mume wake, ndiyo maana akaamua kuikata ile simu kwa haraka. Lakini swali, nini kinachofuata baada ya kumuona mke wako kakata simu kwa haraka? Lazima utamuuliza swali, ulikuwa unaongea na nani? Yule mwanamke ataanza kupatwa na kigugumizi, maneno hayatoki vizuri, hajakaa vizuri, amekula kofi, hajakaa vizuri, amepokonywa simu. Toa password niangalie alikuwa unazungumza na nani. Mwanamke mshenzi wewe, mwanamke malaya wewe, yani mimi nahangaika kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya watoto wangu, alafu kumbe kuna mwanamume mwingine pembeni ambaye huwa anatembea na wewe. Tayari ushamdhania vibaya. Sasa ndugu yangu, hapa pana ndoa kweli? Ndoa haiwezi kuwepo shekhe. Mathalan, mke wako kenda kuoga shekhe, wakati ameingia bafuni, mara pap yaingia meseji kwenye simu yake, meseji ambayo kwamba inayoingia yasema, asante bebi kwa mchezo wa jana umenifurahisha. Mume wangu tangu anioe hajawahi mimi kunifanyia kitu kama hichi. Najuta kwa nini nimechelewa kukujua na kukufahamu. Nisingeolewa na taira na gumegume kama hili, halijui lolote. Subhanallah. Wewe uko wapi wakati huo? Uko kitandani umeshika simu ya mke wako, alafu mke wako ndio yuko bafuni anafanya nini? Anaoga. Hebu niambie ndugu yangu katika imani, ujumbe huu ambao uloingia hapa, hakutajwa jina mke wako, ni namba geni, mke wako hana, ni ujumbe tu umeingia. Wakati yule mwanamke anatoka bafuni, nini kinachofuata? Ni mateke, ngumi, kufukuzana kwenye nyumba, malaya, nenda kwenu wewe, hufai. Baadaye unakuja kufahamika ukweli, ile message haikuwa ya kwake, imeingia kimakosa. Ushamtukana, ushampiga, ushamdhalilisha, Ushamfanyia kila aina ya ubaya kwa kupitia dhana chafu na mbovu ambayo imetembea kwenye akili yako na vile vile imekutawala katika moyo wako. Ndio maana nasema dhana iliyokuwa mbovu kwa wanandoa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea ndoa ile kuvunjika na kusambaratika.